Kambi ambayo umeweka hapa ya muda kuelekea mzunguko wa pili ambao wa ligi ambao unaendelea ambao umeanza, lakini pia ugusie kwenye usajili, maingizo mapya ambayo umefanya.
Jambo umeweka huko. Karibu. Ah, sawa. Bismillah. Bismillah, bismillah. Huku.
Eh.
Hapa sasa nimekaa sawa sawa?
Uko poa.
Ah.
Karibu.
Asante. Kwanza karibuni sana ndugu zangu. Nimewaita leo na tumealikana leo kwa sababu niliona tusiondoke Arusha bila nyinyi kuja kuona kinachoendelea katika eneo la maandalizi. Kila siku nawapa taarifa, maandalizi yanaendelea, tupo Arusha bla bla bla, lakini leo nimeona mpate fursa ya kuja kuona sehemu ya kile ambacho tunakifanya tukiwa katika kambi yetu maalum hapa Arusha. So far tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda vizuri. Sasa hivi tuna takriban wiki moja ya maandalizi ambayo tumeshaianza tayari. Programu ya mwalimu inaenda sawa sawa, licha ya kwamba kumetokea changamoto. Awali tulikuwa tumepanga tukae Arusha kwa mwezi mmoja kutokana na ratiba ya ligi ilivyokuwa inarudi mwezi wa tatu, lakini baada ya michuano ya CHAN kusogezwa mbele na kutangaziwa kwamba ligi itarejea Februari mapema, basi na sisi hapa walimu wetu wameamua kubadilisha ratiba. Ni changamoto, kwa hiyo inabidi tu squeeze ili mambo yafanyike haraka tuweze kuondoka mapema kwenda kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi. Lakini haijatupa mashaka kwa sababu na hii iwe funzo. Kuna timu ilipotokea tu likizo wakatoa ruhusa haraka haraka kwa wachezaji wao ya miezi miwili kwenda kupumzika. Sasa ligi kuu itarudi, kuna wachezaji watakuja kucheza na vitambi uwanjani, afu waanze kulalamikia sijui TFF na bodi ya ligi sijui na nani. Sisi tuliona tuje mapema tujiandae, kwa sababu tulikuwa hatujui kesho yatatokea mambo gani. Kwa katika timu ambazo zina faida ya kujiandaa mapema na haijaathirika sana ratiba ni Singida Black Stars. Chukuchuku wachezaji wake wengine wapo Kigamboni, wengine wapo Kizimkazi, wengine sijui wako Bigwa, wako wapi. Sasa hivi wanapigana simu nyingine hazipatikani, timu yao itachelewa kuingia kambini, wakija kushika mkia kwenye ligi waanze kulaumu watu. Wameona Ken Gold sasa hivi wameshafanya usajili mzuri, wamejipata. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba timu ambazo hazijajifanyia maandalizi hiyo ni hasara kwao, lakini kwa upande wetu Singida Black Stars tumeanza maandalizi na anaenda vizuri alhamdulillah. Imebaki sehemu ndogo ambayo tukimaliza hapa Arusha, ndugu zangu, tunarudi nyumbani Singida kwa ajili ya kwenda kupazoea sasa kwa wachezaji wageni. Kuna wachezaji ambao hawajawahi kufika Singida ambao tumewasajili, ni fursa kwao pia kwenda kuzoea mazingira nyumbani ili ligi itakaporudi basi tucheze. Na bahati nzuri sasa mechi yetu ya kwanza baada ya ligi kurudi tunacheza nyumbani na tunacheza na Kagera Sugar kabla hatujaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri pia kwa wachezaji wetu na the advantage kwetu, na tunaamini tutafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani.
Mmefanya mabadiliko kwa maana kwamba mmeongeza nguvu kwenye kikosi. Sehemu ambayo mmeongezea nguvu ni sehemu ya ushambuliaji, lakini pia tumeona baadhi ya sehemu za pembeni kama winga. Mmemwongezea nguvu ya Rupia ambaye ni top scorer mpaka sasa hivi anaongoza, mmemleta Sowah. Haya mabadiliko ambayo mmeyafanya, mnahisi anaenda kupush kwa namna gani timu kufikia malengo ambayo mmejiwekea msimu huu?
Yeah, dirisha dogo limetoa fursa kwa timu zote za ligi kuu kufanya maboresho ya kiufundi kwa maeneo ambayo waliona wanaweza kujiimarisha kabla mzunguko wa pili haujaanza. Tumeitumia fursa hiyo Singida Black Stars kwa kuongeza wachezaji wanne kwenye timu yetu, na huyo wanne mtamtambulisha nyie. Nilishawaambia kwamba mchezaji ambao tumewatambulisha ni watatu. Huyo wanne sasa mtamuona hapa, wataingia hapa, mtamuona uwanjani. Nyinyi sasa ndo mtasema ah, Singida wamemsajili. Sasa sitawatajia. Kama mnafuatilia mtajua hey, huyu sasa ndio wanne. Lakini wengine wote tumeshawatambulisha na mmeshawaona. Mtamuona hapa ni mchezaji mashuhuri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri na yupo katika safu yetu pia ya ushambuliaji. Kwa hiyo mtamuona hapo uwanjani na mtanisaidia kumtambulisha rasmi. Lakini kimsingi maboresho ambayo tumeyafanya, usajili ambao tumeufanya, lengo ni kuhakikisha kwamba tunaziba mapengo yote ambayo tulikuwa nayo tumeona kwenye mzunguko wa kwanza, na ni usajili wa kiufundi zaidi. Usajili wa kiufundi kwa sababu benchi letu la ufundi ndio lilipendekeza hayo mapendekezo na yakafanyiwa kazi. Jonathan Sowah tayari ameshawasili Tanzania. Arusha anaweza akaingia ndani ya siku mbili hizi, kati ya kesho jioni au kesho kutwa asubuhi. Golikipa Amas hivi ninavyozungumza yuko njiani anakuja Arusha, atawasili jioni ya leo. Lakini Sejipo Kuu naye hali kadhalika kuna mambo anamalizia, atawasili. Wote tunatarajia tutakutana nao Arusha, kisha ndo tutaenda zetu Singida. Na ni usajili ambao kiukweli ukiachana na watu kuupokea vizuri kwa shangwe, lakini sisi kwetu tunaamini ni usajili wa kiufundi ambao unaenda kutusaidia pale mbele. Kumbuka tulitoa taarifa ya kuachana na Joseph Gede, mshambuliaji wetu, tuliachana naye dirisha dogo tu pale lilipofunguliwa. Kwa hiyo nafasi yake imechukuliwa na Jonathan Sowah. Lakini eneo la upande wa kushoto ya mashambulizi, winga ya kushoto, alikuwa yuko Ibrahim Imoro peke yake anapanda na kushuka.
Lianga, lakini tumeona tuongeze nguvu pia ili tuweze kuwa imara. Maeneo mengine yote yamekaa vizuri. Eneo la goalkeeper ndo kama hivyo, Amasa anakuja kuungana na kina Metacha Mnata pamoja na Benedict Haule na Hussein Masalanga. So kimsingi tumefanya usajili ambao kila eneo unaenda kutuimarisha, target ikiwa ni hii, kuhakikisha ligi inapoisha basi tunapata fursa ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao.
Kwa
Masanza, ilikuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuweza kuzinasa saini za kina Jonathan Sowah ambao walikuwa wanatajwa kujiunga na Yanga, lakini pia kina Victorien Adebayor kipindi hicho alikuwa anatajwa kujiunga na Simba? Kwa wenyewe imekuwa ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kuweza kufanikisha kuwa na Simba?
Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kupata wachezaji wazuri, si kazi rahisi, kwa sababu wanahitajika na klabu nyingi sana, si Simba, Yanga na Azam peke yake, hata vilabu vya ukanda huu wa Afrika vinahitaji sana wachezaji wa profile kama hizo. Kwa hiyo hata sisi tunaingia kwenye soko tukiwa tunafahamu ugumu wake, na tumepata shida sana kupata saini zao. Kuna wachezaji tulimalizana nao, lakini baadaye mambo yakageuka, tumekosa huduma zao, wamerudisha fedha. Kuna mchezaji kwa mfano kutoka hapo Kenya jirani tu, tulimalizana naye kila kitu, lakini akapata dili Ulaya, eti anakuja kutuletea janja janja, kesi yake iko FIFA. Na sasa hivi Singida Black Stars tusiposhtakiwa tunashtaki. Yani atakayemkosea mwenzake ndo atakayekimbilia wapi? Polisi. Huyo tutamzungumzia vizuri muda ukifika, lakini kimsingi si rahisi, kwa sababu kama unaona mchezaji nyewe mnamtaka na anahitajika pia Ulaya, maana yake ni mchezaji ambaye ana quality nzuri. So hata watu tuliowapata wana quality hizo ambazo tunazihitaji, na inshallah ndugu zangu, mzunguko wa pili mimi sitaongea, wataongea wachezaji katika uwanja wa CCM Liti.
Okay, sawa. Kwa namna gani mabadiliko ya benchi la ufundi yanaenda kuleta furaha kwa Wanasingida ambao wamekuwa wakijitokeza kuipa timu support?
Ukiacha kwa mfano sasa, naomba nitoe mfano kidogo ambao nyinyi ni vijana wenzangu tutaelewana. Ukiachana na mpenzi wako, hakikisha unampata mpenzi mzuri zaidi. Yaani kama pisi pisi kweli. Ukiachana na shemeji, hakikisha unapata kijana handsome kama mimi. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tuliachana na makocha wetu wa awali, kwa mchango wao tunawashukuru. Lakini tuliyempata sasa hivi hata kwa rekodi zake, kwanza hapo alipo kwenye gari yake ile pale anatembea na medali ya CAF fainali, amewahi kufika fainali ya ligi ya mabingwa, ana medali pia ya mataji mbalimbali barani Afrika, lakini ligi ya mabingwa ameshafika pia robo fainali mara kadhaa, na hata Confederation kule ameshafika mara kadhaa. Kwa hiyo si mgeni huko ambapo tunataka kwenda, yeye ni mwenyeji, sawa sawa eh? Kwa hiyo profile yake ni kubwa kuliko hata tuliokuwa nao mwanzo. So tuko salama sana ndugu yangu. Katika mipango ya benchi letu la ufundi tumefanya uamuzi sahihi, na ndio maana hatukutaka kuleta mabondia. Kuna kocha mmoja baada ya kuachana na Aussems akawa anatajwa tajwa sana na kuja Singida, lakini sifa yake kubwa ni bondia. Uwanjani anapiga piga watu ovyo. Alitupiga Zanzibar kule, hatujamsamehe. Kwa hiyo hata wakati anahusishwa na timu yetu tukasema hawa watu wanafikiri tunaweza tukaajiri mtu ambaye anatupiga sisi mangumi. Hatumuhitaji, na tumefika muda tumekuja na kocha ambaye ana nidhamu na ni mstaarabu. Nadhani nimeongea naye, mmemuona ni mtu ambaye ni muungwana sana, lakini pia yuko vizuri, ana uzoefu wa kutosha na ana mafanikio. Kwa hiyo tunataka yale mafanikio na uzoefu ambao ameupata aje aisaidie timu yetu.
Moja ya jukumu ambalo mlikuwa mnatakiwa mlifanye kwenye hiki kipindi ni kuzindua tawi. Vipi kwa ratiba hii hilo jambo litakuwa?
Ya, bwana, swali zuri kweli ndugu yangu. Kwa mashabiki wa soka hapa Arusha, lakini mashabiki ambao wanaipenda Singida Black Stars, katika moja ya sababu ambazo ukiachana na sababu za hali ya hewa, za kupatikana viwanja na nini, kwanza kwa nini hamna timu ligi kuu hapa Arusha? Why mnamwaibisha Makonda? Inshallah mwakani, si ndio? Haya. Moja ya sababu ambayo inatuvutaga Arusha ni support ya watu wa Arusha ambao wanaipenda timu yetu. Mara nyingi tunaona namna ambavyo hata ikitokea mechi imepangwa mara moja hapa wanapokuja kutusupport. Tulicheza hapa nusu finali na Yanga kipindi kile kabla hatujabadilisha jina, tunaitwa IF, kipindi tumewanunua IF. Tulikuja kucheza nusu finali ya maana kabisa hapa, ilipigwa mbungi ya maana. Mashabiki ambao walifika hapo kuisupport Singida Black Stars tuliona nguvu yao, lakini imekuwa ni kawaida. So tukafikiri kwa sababu tunakuja kukaa muda mrefu hapa, tufungue kambi kwa maana ya ngome maalum ya mashabiki wa Singida Black Stars kutokea hapa Arusha, tawi rasmi, na mipango yetu ni kumkaribisha mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, kumuomba aje kuwa mgeni rasmi katika tukio hili. Mipango ilikuwa inaenda hivyo. Sasa mabadiliko haya.